Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu umejiconnect na mbingu. Chochote mtu anachokufanyia hakufanyii wewe, mbingu zinajua. Chochote unachokifanya hufanyi ukiwa peke yako, mbingu zinajua. Maana anasema nimekuweka kwenye mboni ya nini? Hivi mboni ya jicho lako unaweza ukaisahau mahali? Kwa sababu unaona kwa kupitia hiyo, maana yake na Mungu anakutumia wewe. Kwa hiyo hayo mawazo ya kufikiri unafanya vitu uko peke yako yafute kuanzia leo. Mungu amesha kufungia kingamuzi. Unajua ukifungiwa kingamuzi popote unapokuwepo GPS inafanya nini? Inasoma. Yaani wewe kokote unapokuwepo Mungu anajua leo uko wapi, unatembea wapi, unafanya nini. Nilienda kwenye nchi za watu, wamevisajili vitu vyao vyote vimekuwa computerized. Yaani kila kitu kiko mule, kiasi kwamba unaweza ukajua hata nyumbani kwangu kukoje, unaweza ukajua gari yangu iko wapi, unaweza ukajua. Kwa hiyo hata ukiiba gari wana nani tu kwenye mitandao wanaliona hilo liko mtaa fulani linaenda, wana block linakamatwa. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kiko computerized. Sasa kama vitu vya kidunia watu wanaviweka haviwezi kupotea kwa sababu tayari viko kwenye network, tayari vinajulikana. Unafikiri Mungu mwenye kuwapa hawa akili, yeye hawezi kujua wewe uko wapi na unafanya nini? Hofu ya Mungu. Na tukasema pena unyenyekevu. Unajua kwa nini narudia haya? Kwa sababu mimi naangalia hapa sura, wengine mnakuja kwa mgao kama TANESCO. Yaani waliokuwepo leo hawakuwepo kesho, wanakuwepo kesho. Yaani mgao. Hebu muangalie jirani yako, ndiye aliyekuwepo jana huyo. Si unamwona ni mwingine. Kwa ndio maana nayarudia rudia haya ili kila mmoja ashiriki na kuyajua tunakoenda. Kwa hiyo tukasema pia kipimo cha pili unyenyekevu. Na tukasema unyenyekevu na sifa zake, ndio tulikuwa pale sasa. Tukasema unyenyekevu ni kinyume cha nini? Cha kiburi, ambavyo tulisema viburi viko vya aina tatu. Kiburi cha ulimbukeni, kiburi cha ukabila, kiburi cha maeneo. Tulikichambua, sitaki kurudia. Kwa hiyo tukasema unyenyekevu na wenyewe una sifa zake. Ndio nataka tuzichambue leo, afu tutaendelea nazo siku huko mbele. Sifa ya kwanza ya mnyenyekevu tulishasema wazi kwamba tafasiri halisi ya mnyenyekevu ni mtu anayejitambua. Jana nimekaa sana kwenye eneo hilo, kujitambua ya kwamba wewe una watu ambao wanakutegemea na wewe una watu unaowategemea, tunategemeana. Tulichambua haya mambo yote, tukasema huwezi kuwa wewe hivyo ulivyo, kuna watu wamehusika kuwa hivyo ulivyo, wako watu ambao wamekuwezesha. Sasa kinachokufanya uwe mnyenyekevu ni pale unapotambua ya kwamba bila fulani na fulani na fulani kutumiwa na Mungu kunisaidia mimi, nisingekuwa hivi nilivyo. Kuna watu wamekuwezesha. Amen. Nilisema jana, leo mnasikia sauti hii vizuri. Wako mafundi wanawahi asubuhi sana. Leo wengine wanatusikiza YouTube. Wako vijana ambao wanachukua haya matukio yote asubuhi sana. Lakini usipokuwa na macho ya kuona, tunaweza tukawa tunamsifia Mgogo, hey, ametufundisha sana, hey, mtumishi wa Bwana. Lakini usijue kilichofanya Mgogo asikike. Wako watu wamekaa mahali wananyonga tudude twao pale, wanasogeza mbele, wanarudisha nyuma, wanateseka, ili Mgogo asikike. Amen.